Sasa ni tanzia. Mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari za michezo wa gazeti la Uhuru marehemu Amina Athumani alifariki usiku wa kuamkia leo kisiwani Zanzibar, unatarajiwa kusafirishwa hapo kesho kwenda wilayani Lushoto mkoani Tanga tayari kwa mazishi. Mwandishi wetu Lukia Mputila ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Unguja.
Ni simanzi na huzuni miongoni mwa waombolezaji kufuatia kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari za michezo Amina Athumani alipokuja Zanzibar kwa ajili ya kuripoti habari za Kombe la Mapinduzi. Wakizungumza msibani hapo, kaka wa marehemu Nurdini Ramadhani, wifi yake pamoja na katibu wa itikadi na uenezi CCM Zanzibar Waridi Bakari Jabu wameelezea jinsi walivyoguswa na msiba huo.
Kwa sababu sikutegemea, lakini ni kazi ya Mungu, haina makosa. Sasa hilo ndio nilivyo, yani huo msiba umenigusa vibaya, yani umenigusa.
Umenitia huzuni sana kwa sababu ni mtu aliokuwa ni mkarimu, kwa sababu siku zote anakuja kwangu, lakini hakukaa kama safari ilivyokaa. Nimepata faraja
tu mimi, ndugu zangu, wafanyakazi wenzake, mumewe na familia nzima, wawe na moyo wa subra, wastahamili.
Kwa upande wake, mhariri wa michezo wa gazeti la Uhuru Abdalla Mweli pamoja na waandishi wa habari za michezo Zanzibar wameelezea walivyomfahamu marehemu Amina.
Mimi nilikuwa namwagiza yeye aje yeye. Kulikuwa kuna mtu alikuwa tayari nimeshampangia aende Zanzibar, lakini nikasema hapana, kutokana na ugumu wa michuano hii nikasema kwamba Amina yeye ndo atakwenda.
Chache alizokuwa Zanzibar ndio waliofanya waandishi wa habari wa Zanzibar kuwa wepesi kuweza kureact na kuweza kumfuata, kuweza kufuatilia namna gani anaendelea, na hadi hivi sasa alipokuwa tumepokea taarifa yake ya mauti, tunashukuru kwamba hata wadau ambao sio waandishi wa habari baada ya kupokea tu hizi taarifa walitupa pole sisi kama wanafamilia ya habari, lakini pia walikuja wenyewe kuja kutoa pole zao kwa familia.
Ni mfanisi wa kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye amemheshimu hata mtu ambaye alikuwa hamjui. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana heshima zake, ni mtu ambaye ni mfanisi mzuri katika kazi. Kwa hiyo baada yake
Marehemu Amina ameacha mume na mtoto mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.